Tena juu.
Naam, hakika ni huzuni ambazo zimewajaa Wazanzibari pamoja na wanasanaa wote kwa ujumla. Tupo katika maeneo ya makaburini hapa Mwanakwerekwe Zanzibar. Tayari tunaelekea kumlaza mwenzetu, kijana mwenzetu Rico Single. Ni mida ya saa 10 jioni hii kama unavyoona hapo. Kiukweli imewagusa watu wengi sana huu msiba, kwa sababu ni msiba ambao umekuja kwa ghafla sana. Ameanza kuumwa jana tu saa 5 na leo alfajiri tumempoteza kijana huyu. Naam, kama unavyoona viongozi mbalimbali wamehudhuria katika jambo hili la msiba, wamekuja kuhakikisha wanawapa moyo vijana. Kama unavyomuona Mheshimiwa Msaraka hapo amehudhuria katika msiba huu, na wasanii mbalimbali wamekuja pia underground, pamoja na watangazaji wa redio, TV na wasanii wakubwa pia walihudhuria kama Smile the Genius, kama unavyomuona hapo mwenye kapelo nyeupe hiyo, naye amehudhuria, bila kumsahau Alatish Mabawa naye alikuwepo, na watu mbalimbali, ukiachia watu wa kawaida wa mtaani pia na watangazaji wa redio hawakuwa nyuma, walikuwepo, wa TV pia walikuwepo. Kiukweli imekuwa ni huzuni sana kwa wanajamii, wana sanaa. Cha kumsingi sasa ni kumwombea dua tu mwenzetu, na tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na hakika kwake tutarejea.
إلينا
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi, mpenzi mfuatiliaji wa Sulesh Blog. Kama kawaida tupo katika mazishi ya kijana mwenzetu, msanii mwenzetu Rico Single. Amekufa leo asubuhi mapema sana na sasa hivi tumekuja kumpumzisha hapa. Kama unavyoona watu ndo tayari wanarudi. Cha kumwombea sasa ni dua tu, kwa sababu hakuna kitu chingine ambacho kitamfaa mtu akishakuwa chini ya ardhi zaidi ya dua. Dua zenu, dua zetu ni muhimu kwake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakikisha una subscribe channel hii ili kupata video nyingi ambazo zitakuletea matukio mbalimbali ya kijamii, ya kiburudani na kadhalika. Jina langu mimi ni Sulesh Ali. Thank you.